Vunja sheria, lakini vile vile kuna mambo ya kihuni yanafanyika. Mimi mwenyewe nimefanywa uhuni.
Ha?
Ndio.
Kivipi?
Watu wameingia kwenye akaunti yangu ya Twitter, mimi ambapo Twitter nimeacha kutumia miaka mingi nyuma.
Ndio.
Nashangaa vitu vinapostiwa tu kwa kutumia jina langu na akaunti yangu.
Kwa kutumia jina lako.
Basi kufuatilia na nikaambiwa bwana, watu wameingia, wamejimilikisha akaunti yako
Wajanja.
Eh.
na wanafanya wanavyotaka wao, wanaandika maneno wanayotaka wao, na maneno mengine ya uchochezi na ya uchonganishi yameandikwa.
Wanaitwa wadukuzi.
Wadukuzi wamedukua akaunti yangu ya Twitter.
Wadukua.
Sasa leo tuna mtaalamu hapa, mtaalamu kweli kweli, tena huyu ameshinda tunzo maalum kabisa hivi karibuni, Bwana Yusuph Kileo tunaye hapa, tutazungumza mambo hayo pamoja na wale wengine wanapenda kuposti posti wakiwa na nusu tupu nusu tupu, kumbe wako hatarini wale
Atatueleza. Ndio. Ala. Ndio.
Chumvi
bwana.
Ala.
umeziona hizo chumvi?
Sasa sisi ndio tunashinda kwenye shughuli hiyo toka asubuhi mpaka jioni, tunaona mama, tunaona matukio mengi huko.
Si unaona mambo yale?
Wanajiachia tu.
Sasa tutajua sasa leo.
Ndio leo tutaambiwa yani vipi, kipi cha kuposti.
Mbivu na mbichi.
Tunanyamvua na kunyumbulisha katikati ya ususu.
Bwana,
Ten, ten, ten.
Na sisi bado tunaendelea kunogesha upendo.
au sio? Tunanogeshaje asubuhi ya leo?
Leo bwana, huu ni mwendelezo wa ishu ambao tulianzisha jana kuhusiana na baadhi ya matukio ambayo tumekuwa tukiyashuhudia kwenye mitandao ya kijamii ya ambayo wengi wamekuwa wakiyatumia, tunawafahamu na wengine tunawaheshimu na wengine kuna kazi zao ambazo wanazifanya na tunaziangalia. Nikizungumzia kwamba wasanii ambao wanajiita kioo cha jamii.
Na watu wengine wengi tu wa kawaida. Tuko wengi hapa, sio tu wasanii peke yao, watu maarufu, la hasha.
Tuko wengi.
Hata watu wa kawaida tunatumia mitandao. Mitandao sasa hivi ndio kila kitu. Dunia sasa hivi yani bila mtandao kwa kweli utakuwa umeachwa nyuma sana. Sasa leo baada ya kuanzisha kidogo tu swali dogo jana kuulizia ni jinsi gani ambavyo au kuna vitu gani ambavyo mtu anaweza kuvifanya kwenye mitandao vikakuja kukugharimu, tukasema hapana. Jana tulimsikia kwa mbali kidogo tu mtaalamu, yeye ni mtaalamu wa masuala ya usalama kwenye mtandao na uchunguzi wa makosa ya dijitali, Bwana Yusuph Kileo, ambaye naambiwa hivi siku za karibuni tu, naambiwa ni ukweli kwamba alishinda, alitoa tunzo, nimeona kwenye page ya Instagram ya kwetu tumeona ya mwana usalama mtandao bora wa mwaka ambao zilitolewa nchini Kenya hapa jijini Nairobi, ikiwa ni katika kutambua mchango wake mkubwa katika mataifa mbalimbali barani Afrika. Hongera sana Bwana Kileo.
Asante sana.
Hebu sogelea mic vizuri bana.
Nimekaa mbali kidogo.
Kamba na microphone bana. Watanzania wanataka kukusikia asubuhi ya leo.
Okay, nashukuru.
Karibu sana Joto la Asubuhi EFM.
Asante sana.
Hii kipanya yuko wapi Musa huyo? Amsaidie.
Kakimbia.
Sasa kwanza hebu kwanza tuambie, unapozungumzia usalama usalama kwenye mtandao na uchunguzi wa makosa ya kidijitali na maana gani?
Yaani ni kuhakikisha kwamba mitandao iko salama na wahalifu mtandao hawafanyi jambo baya kwenye mitandao hii ambayo tunaitumia. Lakini vile vile uchunguzi ni kutafuta sasa ni mtu gani ambaye anafanya kitu kibaya kwenye mtandao na kuweza kumpatia kumwajibisha. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunaweza kukieleza kwa kifupi masuala ya usalama mitandao na uchunguzi wa makosa ya digitali.
Kwa pamoja na masuala ya udukuzi humo unazungumzia.
Yeah, mtu anapodukua basi nani amedukua, ilikuwaje akadukua, taratibu zilikuwaje, huo ni uchunguzi sasa makosa haya ya digitali.
Na hii tuzo ulizoshinda ni tuzo gani hizi?
Hii ni mwanausalama mtandao bora barani Afrika. Hii ni katika wa mwaka. Hii ni kutaka kutambua mchango wangu katika tasnia hii ya usalama mitandao.
Na wewe elimu yako ya mitandao uliipatia wapi?
Mimi nilianza, nilisomea Staffordshire miaka mitatu katika Staffordshire University.
Wapi? Iko wapi?
Hii ni ya Uingereza, katika masuala ya usalama mitandao na uchunguzi wa makosa digitali. Na baada ya hapo nikaweza kuongeza elimu ya masters Eastern Mediterranean University ambayo iko Cyprus katika masuala zaidi ya risk management.
Na naambiwa wewe ni mkurugenzi wa taasisi muhimu inaitwa?
Hii ni National CF, lakini vile vile ni board member wa AfICTA, lakini vile vile ni mjumbe wa NIST ya Security Wing ya Marekani, lakini vile vile ni mjumbe wa ENISA ya nchi za Umoja wa Ulaya na kadhalika.
Naona uko katika maeneo mengi sana.
Katika masuala ya usalama mitandao.
Hello.
Kwa nini ni muhimu sana kuwa na usalama kwenye mitandao?
Ni muhimu kwa sababu unajua mitandao iko pale kwa ajili ya kutumika vizuri na mitandao iko pale kwa ajili ya kutuletea manufaa. Sasa inapokuwa haijatumika vizuri ama haijatuletea manufaa, ikatumika vibaya, inaweza ka create chaos. Na tunaona sehemu mbalimbali, mfano inapokuwa kwenye upande wa uchumi, Inapotumika wahalifu wanapotumia mitandao vibaya, unakuta wamesababisha pesa kupotea kwenye mabenki, pesa kupotea kwenye mitandao ya simu. Unakuja kwenye masuala ya kijamii, unakuta ndo kama hivyo, kuzorotesha maadili, unakuta vile vile kuna kitu tunaita cyberbullying, kudhalilisha wengine kupitia mitandao inaopelekea vifo, ambapo tunafikiri tumefikia idadi takriban milioni 30,000. Kwa hiyo ni wamejiua kwa sababu ya cyberbullying by 2015.
Watu ambao kunyanyaswa kwenye mitandao.
Yes. Alafu kuna mambo mengine kama kisiasa, tumeona Egypt, tumeona Libya, tumeona wapi michafuko ile ya kisiasa. Ukiangalia kilichochangia zaidi ni masuala haya ya mitandao. Na ukija kila engo ya mwanadamu unakuta mitandao inamgusa. Ukiangalia masuala ya udukuzi kama hivyo, unakuta watu wameingiliwa kwenye tovuti, wameingiliwa kwenye mitandao ya kijamii kama hivi, wanatumia, wengine wanaitumia, na matukio mengi mengi ambayo yanatokea hapa na pale. Kwa hiyo lazima vitu vyote hivi basi viweze kulindwa.
Na mimi naona sasa hivi Watanzania wengi hususan katika miji mikuu hata hapa Dar es Salaam, watu wengi wamechangamkia kutumia mitandao. Lakini utakubaliana na mimi, japo kwanza kauli yangu tu, kwamba wengi wetu bado hatuna taarifa za kutosha kuhusiana na sheria, kanuni, miongozo na taratibu za jinsi gani ya kutumia mitandao hii hapa. Wewe kama Mtanzania ambaye unafuatilia mambo haya, unakubaliana na kauli yangu hiyo?
Unajua kuna changamoto hii ndio swala la awareness ambayo tumeshalizungumza mara kadhaa kwamba lazima elimu ya uelewa ikuzwe. Lazima elimu ya uelewa iwafikie wananchi, kwa sababu unajua wengi wao mimi nilichokiona ni kwamba wengine wanafanya makosa haya bila kujua kwamba anachokifanya ni tatizo. Kwa hiyo ndio jukumu sasa la waandishi wa habari kama nyinyi, magazeti, TV, radio, kujaribu kusaidiana na mamlaka husika kuweza kukuza uelewa kwa wananchi ili wajue kwamba mitandao iko pale kwa ajili ya manufaa na si vinginevyo.
Wewe kwa kuangalia tu, kwa kufanya utafiti wa macho, kwa jinsi ambavyo unapitia pitia mitandao yetu hapa Tanzania, unaona kuna mapungufu gani makubwa au makosa gani makubwa ambayo tunayafanya sisi watumiaji?
Kitu ambacho nimekiona zaidi ni kwamba kuna watu wanaweza kuwa wanaandika tu taarifa ambazo haziko yani si sahihi, wakati mwingine za upotoshaji. Alafu nimeona zaidi kuna watu wanakuwa wanaweka picha ambazo si rafiki mtandaoni. Na vile vile nimekuwa nikiona maswala zaidi ya watu kuibiana accounts. Unakuta mwingine ana kazi ya kufuatilia akaunti za wenzake, anadukua na kuzitumia vibaya. Na kuna matukio ya kusambaziana taarifa ambazo ni zinaweza zikatikisa taifa, na mambo kama haya ndio mambo makubwa sana yanayotokea kwenye mitandao.
Huu udhalilishaji kwenye mitandao hapa upo?
Upo sana, upo sana.
Cyberbullying.
Cyberbullying hapa iko sana kwa sababu unajua cyberbullying labda mtu tu anashindwa kuitafsiri vizuri. Unajua cyberbullying ni pale unapo, mfano sasa hivi umepost kitu, let's say mtu akaanza kukutukana kwenye posti yako, au akaanza kukudhalilisha, au akachukua picha yako akaitumia vibaya bila wewe kupenda, au akachukua maneno yako akageuza akayasambaza. Unaandika kitu chako labda umekosea, mwingine akakicapture kile akaanza mpaka unajisikia, yani kile chochote kinachofanywa mtandaoni ambacho kinakuumiza wewe, yani you are not happy with it, hiyo ndio inaitwa cyberbullying. Kwa hiyo matukio kama hayo yapo sana, unakuta yanawakuta mpaka wengine viongozi wa nchi. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa cyberbullied na mitandao hii ya kijamii.
Ikitokea kwa mfano mimi mwenyewe nimepost picha yangu labda ya utupu, hiyo iko wapi?
Ukiposti pia ni changamoto kwa sababu unajua, niliwahi kufafanua hili kwamba unapokuwa na picha hizi za utupu, unapokuwa nazo nyumbani, hilo ni jambo lingine, lakini unapoliingiza mtandaoni, kuna anayetaka kuona, kuna asiyetaka kuona, kuna anayezipendelea, kuna asiyezipendelea, unakera watu. Kwa hiyo kile kitu ni changamoto na ni tatizo, na kimsingi unapofanya hivyo ni kosa kisheria. Na bahati nzuri tuna sheria mitandao zinafanya kazi tayari toka Septemba mosi. Kwa hiyo kimsingi unapofanya tukio kama hilo, jiandae kwamba utakuwa umeingia katika matatizo.
Hapo hapo tunarejea.
Hili ni joto la asubuhi.
93.7. Bwana Yusuph
EFM.
Leo.
Kileo, mtaalamu wa mitandao.
Kwa wewe ambaye uko kwenye mitandao ya kijamii na hisi hii inakuhusu sana, una lolote kwa Bwana Yusuph Kileo, tuandikie hapo kupitia Instagram yetu ambayo ni EFM_93.7.
Sasa Bwana Kileo, hebu kwanza kwa Mtanzania wa kawaida kama mimi na Bwana Afya pale, hebu tusaidie kutuambia kwamba mitandao ina faida gani kwenye maisha yetu.
Mitandao ina faida nyingi sana. Inatusaidia kwenye kuwasiliana. Tunaweza kuwasiliana, wewe unawasiliana ndugu yako popote pale alipo, bila kujali mipaka. Na vile vile inatusaidia katika kuhabarishana. Unakuta una habari zako unataka kuzisambaza, unaweza ukatumia mitandao. Lakini mitandao vile vile inatusaidia kwenye maeneo mengine, mfano kuhamisha fedha kutoka eneo moja kwenda lingine. Unaweza ikatusaidia vile vile katika kutusaidia kuongoza mifumo mbalimbali. Mfano sasa hivi magari yanaongozwa kwa mitandao, unakuta ndege, kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo mitandao kimsingi ina faida nyingi sana.
Na hasara
Hasara zake ndo kama hivyo, unapotumia vibaya inaweza kapelekea wewe kupoteza pesa zako, inaweza kupelekea maporomoko ya jamii, kuyumba kwa tabia za jamii, maadili.
Maadili.
Alafu vile vile tunaweza inapelekea kuyumba kwa taifa kama taifa. Unakuta yes, amani inaporomoka au inayumba kabisa.
kwa maana ya amani.
Inaweza vile vile ikapelekea mifumo mbalimbali kupata shida. Tumeona mfano rahisi tu weekend iliyopita Ukraine iliingia kwenye giza totoro baada ya mitambo yao ambao wanatumia mitandao kuweza kushambuliwa kimtandao na nchi jirani.
Na naona sasa hivi Wamarekani wanawalaumu Urusi kwamba walidukua kampeni, mambo ya uchaguzi na ikasababisha kwa kiasi fulani kuathiri matokeo, kwa maana kwamba demokrasia yao imechezewa.
Mambo ya uchaguzi. Na Wajerumani nao wanawashutumu Warusi kwamba wameweza kuingilia mifumo yao hii routers kwa ajili ya mawasiliano wakawakatia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo hapa na pale.
Kwa hiyo hapo ndipo nakuja sasa swala zima la usalama kwenye mitandao linapoingia hapo.
Yes, hapo sasa usalama wa mitandao unaona kufanyika.
Sasa mimi nataka tuanze kidogo tuzungumzie kuhusiana sasa na sisi ambao tunatumia mitandao hii. Katika siku za karibuni tunashuhudia kwenye mitandao watu wengi wakituma kama alivyouliza Adela hapa, picha za utupu. Kwa sababu kwanza kuna dhana kwamba mtu anapokuwa kwenye page yake, natumia page mathalan Instagram, kwenye page yake anasema hii ni ya kwangu mimi, nina haki ya kufanya chochote hapa ninapojisikia mimi. Nikatuma chochote ambacho mimi naamini kwangu mimi, maadamu sijisikii vibaya, basi na haki ya kufanya hiki kitu. Hapana kama kutuma picha ya utupu au akaonyesha maungo ambayo pengine katika hali ya kawaida huwa hayaonyeshwi hadharani. Hilo unaweza kulisemea vipi? Tuanzie na hilo kwanza.
Hiyo ni changamoto, na kimsingi ni kwamba ni kosa kisheria, na kwenye sheria mitandao imeainisha vizuri tu kwamba hilo ni kosa na lina hukumu yake. Kwa hiyo nafikiri jambo la msingi ambalo Tanzania wanatakiwa kufahamu ni kwamba mitandao ile sio kwamba ni mali ya mtu binafsi, kwa sababu watu wengi una followers au na watu ambao ni marafiki zako ambao wamejumuika humu ndani, na si kwamba wote watakuwa wanapenda kuona kile ambacho wewe unataka uonyeshe. Kwa hiyo lazima uwe vile vile unazingatia hayo. Na vile vile kwenye masuala ya maadili ya taifa, kama taifa, nchi kama nchi, ni kwamba kuweka vitu kama hivyo vya uchi kwenye mitandao ni sio kwenye mitandao, hata kwenye hali ya kawaida ni kitu ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo kile kile ambacho hakitakiwi kwenye hali ya kawaida huwezi kukifanya kwenye hali ya kawaida, ndio hicho hicho hakitakiwi kwenye mtandao.
Na mfano mwingine ni kwenye hii mitandao watu maarufu mathalan wana vitu vinaitwa team, wana timu zao. Timu Alikiba, timu Diamond. Sasa unaweza kukuta wale mashabiki wanaanza kutumia lugha chafu na matusi na mengine mpaka kuonekana kufika mahala inahatarisha.
Ina create chaos. Ina create ile chaos, unakuta watu wengine wanakuta wamekuja wamepigana, mwingine amekuja ameonana na mwenzake katika sasa real life anapigana naye na vitu kama hivyo.
Hii unazungumziaje?
Hiyo ni changamoto, na kimsingi ndio maana tuna kauli mbiu ambayo ilitolewa mwaka jana mwezi wa 11 ya wana usalama mitandao tulipokutana nchini Afrika Kusini, tukasema kwamba lazima tuwe tuna kitu tunaita think before you ink. Kabla hujaandika chochote lazima utafakari, kwa sababu uangalie hichi kitu ninachokiandika ama hii picha nayoiweka ama hichi kitu ninachokiweka kwenye mtandao kitakuja kuwa na athari gani, ni chanya ama ni hasi. Unajua, sasa ndo kama hivyo mnavyoanza kutukanana, hiyo ni athari hasi ambayo inaweza ikapelekea wewe kuyumbisha usalama wa taifa kama taifa. Kwa hiyo kimsingi hayo ni masuala ambayo lazima tuzingatie, na bottom line hapa ni kwamba think before you ink.
Na je, kimamlaka ni mpaka mtu mmoja tu atoke akaseme mimi sifurahishwi na Adela anavyoposti, au kuna mamlaka zinatakiwa zibaini na kuchukua hatua?
Hichi kitu kipo katika two ways. Kwanza kabisa Watanzania wanataka kufahamu kwamba uhalifu mtandao unafanana kabisa na uhalifu mwingine.
Na namaanisha kwamba wewe sasa hivi ukaja mtu akakuibia simu yako, ukatulia, hakuna polisi atakayemkamata mwizi wako. Kwa hiyo lazima kuwe na mtu anaripoti. Hilo ni jambo la kwanza. Ukiibiwa unaenda kuripoti polisi. Unafanyiwa jambo mbaya kwenye mtandao lazima ukaripoti polisi. Hilo ni moja. Lakini vile vile swala la pili, kama kuna jambo ambalo lina destabilize equilibrium ya nchi, mfano unakuta kijambo ambalo labda let's say rais labda amezushiwa ama mkuu wa majeshi kipindi kile, kama unakumbuka ile issue kama zile, unakuta kwamba hii sasa jamhuri ndio inakushtaki. Kwa hiyo nakuta kuna wale watu ambao wanafanya online patrol, wale sasa wana uwezo wa kubaini kile kitu, alafu wale sasa kama jamhuri inakushtaki na mashtaka yanaanzia pale. Lakini bottom line hapa, haya yote lazima kuwe kuna mtu anashtaki ndio mambo yanaendelea. Haiwezekani tu from nowhere mtu akaanza kuchukua hatua bila kuwa na mwanzo wa mashtaka alafu procedures zinafuata.
Na kwa hiyo kwa hapo kwetu kuna watu ambao wanafanya kazi ya kupatrol kwenye mitandao.
Of course yes, kuna kitengo cha online patrol ambacho kinafanya kazi ya kuangalia mitandao ikoje. Obviously nchi yoyote kuna hilo kitu hicho kitu, kwa sababu lazima uangalie je, mitandao yako inatumika vizuri ama ikoje. Na kama kukiona kuna viashiria vyovyote vya kuyumbisha usalama wa nchi yako, unachukua hatua za haraka kuweza kuzuia. Kwa hiyo vipo.
Hapo hapo kwenye kutumia kutukana na kwenye mitandao, wengi wamekuwa na jeuri ya kutukana kwa sababu wanatumia majina ambayo sio ya kwao. Kisheria hiyo imekaaje?
Unajua kutumia jina ambalo sio la kwako sio kwamba unahisi kwamba hutatambulika, kwa sababu kwenye kila anayetumia hichi digital platforms, kama unatumia simu yako kuna IMEI number ambayo inakutambulisha wewe na ni unique, ni ya kwako peke yako. Na kama unatumia kompyuta, laptop na kadhalika, kuna kitu kinaitwa IP address ambacho ni unique, ni cha kwako wewe peke yako. Kwa hiyo umetumia jina sio la kwako, umetumia jina la mwenzako, vyovyote vile unavyotumia, lazima mwisho wa siku sasa utakaporudi nyuma kuangalia IMEI number ama kuangalia IP, yani uchunguzi sasa huu wa kidigitali na uzungumzia, utabaini wewe ni mhusika wa hilo jambo lipi. Hii ndio narudi pale, kama ukiamua mimi sasa hivi amenieleza kabla tujaingia studio, kuna mwingine anaweza akaanza kutumia akaunti ya mtu mwingine, uonekane ni wewe, labda na mpango wewe uingie kwenye matatizo kukuharibia.
Kukuharibia tu.
Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye uchunguzi wa kidigitali ambao umefanywa kwa kufuatia taratibu ambazo zipo, utabaini kwamba huyu sio aliyofanya tatizo hili, aliyofanya tatizo hili ni yule kule mwenye kutumia device ile kule.
Kwa hiyo Adela, kama ulikuwa hujui, mimi kwa watu wamedukua akaunti yangu ya Twitter.
Kwa hiyo akifuatiliwa yule anapatikana.
Kwa hiyo niko of course katika taratibu huo hapo.
Basi usimalizie huko.
Kwa ufupi nakwambia tu kwamba katika ulimwengu wa dijitali hakuna kitu ambacho hakina address.
Akina address ya.
Hakuna.
Kwa hiyo obviously unapotumia kitu, hatujalishi umetumia nini, umetumia jina gani, umeweka picha gani, itajulikana tu.
Wala uko wapi.
Tulikuwa tuna changamoto moja, kuna sehemu moja duniani ambayo in fact bado hatujakubaliana kuitamka, ndio ilikuwa kidogo unapokuwa eneo hilo inakuwa inapata shida kwa sababu ile eneo lilikuwa halijatambuliwa au halijakuwa registered na ITU, lakini michakato imeshaanza kuliingiza hilo pia kwenye mfumo, na mtu anayekuwa kule pia anaweza akawa anaweza kuonekana.
Kwa uzoefu wako, kiwango cha wizi kwenye mitandao unakionaje kwa Tanzania sasa hivi?
Kiwango ni kikubwa, na kama ulimsikia Mheshimiwa Waziri alipokuwa anazindua bodi ya TCRA alizungumza kwamba wizi umekithiri nchini. Si tu kwenye makampuni ya simu ama kwenye vitu vya simu, lakini vile vile kwenye mabenki na kadhalika. Kwa hiyo vitu hivi vyote vimepelekea kutoa kauli ya msisitizo kwamba nataka wizi huu wa kimtandao ufanyiwe kazi nchini.
Na maadili?
Maadili nayo kama unavyoona yameporomoka. Unajua watu wanatumia mitandao vibaya sana sasa hivi. Message mbaya, picha mbaya zimekuwa nyingi, na kimsingi lazima pia hili lifanyiwe kazi.
Kwa hiyo nakiri kabisa kwamba maadili na wizi kwenye mitandao yetu inakithiri kila kukicha.
Bado ni hali ni mbaya.
Basi tukirejea hapo tutapokea maswali mawili matatu, tuendelee na mazungumzo yetu. Mambo mazuri kweli leo hapa.
Songesha. Songesha na joto kupitia namba 0714883330. Songesha
93.7 EFM.
Tunasepa
Mgeni wetu Bwana Yusuph Kileo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama mtandaoni.
Kwenye Instagram pale kuna message, lakini kabla hatujaenda huko tuanzie hapa kwenye namba ya simu.
Kwa jina naitwa Faustin Alex wa maeneo ya huku Kimara huku Bonyokwa. Mimi swali langu haraka haraka, je, ni adhabu gani ambayo wanapata wadukuzi au watumiaji vibaya wa mitandao, hususan hao wanaoweka picha zao za utupu au wanaotukana watu au wanaoposti picha ya mtu kwa kumkashifu? Je, ni adhabu gani hao wanawapata? Maanake tunaona wapo wengi sana na wanazidi kuongezeka. Swali langu ni hilo.
Naitwa Stanley Lushakuzi. Swali langu mi ningependa kujua kama sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la akaunti feki hizi mitandaoni, zina trendi sana mitandaoni, ambapo wanaweza wakamshambulia mtu, wakamshambulia kiasi kwamba mtu mpaka akakata tamaa kabisa ya mitandao. Je, kwa sheria za mitandao watu kama hao wanaweza wakachukuliwa hatua gani kwa namna moja au nyingine?
Naitwa Adija Nyoni, naomba niulize swali. Kitendo cha wadada kupiga picha kwenye mitandao ambazo sio stahiki na nguo za ndani nazungumzia, kina faida gani katika jamii na pia kina hasara gani katika jamii?
Wamesikika. Bwana Kileo.
Sheria zipo, kuna kifungo kuanzia miaka 3 pamoja na faini na au vyote kwa pamoja, na zinaendelea kukua kwa kadri ya kosa lilivyo na kadri sheria inavyofafanua. Hiyo ni moja, lakini vile vile ni swala la kwamba ya sheria ya mitandao 15 Septemba mosi ndio ilianza kufanya kazi.
Hii kwenye sheria yetu ya sasa hivi ya mwaka 2014 15 kumradhi.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kuna unapofanya tukio kama hilo, unapokamatwa basi kinachofuatia ndio hiyo, ujiandae kufungwa ama kutoa faini ama vyote kwa pamoja. Hilo ndo ambalo lipo. Lakini kuhusiana na account fake ni kwamba sasa hivi tulishaweza, kuna kikao tulikaa Namibia, na kuna kikao kingine cha nyuma kidogo tulikaa Sandton. Tulikubaliana kwamba Twitter, Facebook na kadhalika wawe wana jukumu la kuangalia account fake ambazo zinaonekana kwamba labda zinaweza zikaleta shida kwenye mataifa na kuzichukulia hatua. Na tayari Twitter na LinkedIn walishafanya operation kubwa tu na walikamata akaunti nyingi sana ambazo ni fakes na zilishaweza kufungiwa. Na Facebook nao wamesha take action na wameanza kufanya hilo jambo. Lakini vile vile tunasisitiza kwenye hizo account fake kwamba kuna option ya kureport, kwamba endapo unaona kuna account ambayo unahisi labda ni fake au labda mtu anatumia jina ambalo silo lake, unamjua mwenyewe lakini kuna mwingine anatumia jina lake, unaruhusiwa kuripoti ile na una fill, kuna fomu na maalumu, na wale watu wa Facebook kule wanaenda wanaipitia, ama ni Twitter ama ni Instagram na kadhalika, wakishaipitia na wanaweza kuchukua hatua stahiki ya kuifungia akaunti ile. Kwa hiyo hilo lipo na linafanyika, labda tu watu kwa vile wachukua hatua za kuripoti zile, kuna button maalum kwa ajili ya kuripoti, hawachukui hizo hatua, ndio maana mambo hayo yanakuwa yafanyiki.
Na hawa wanaoposti utupu nini kinaweza kawakumba?
Ndio kama hivyo unakuta unaingia ndani kwa muda wa mwaka mmoja mpaka mitatu, na wakati mwingine kuna faini kama sheria ilivyokuwa imefafanua, kuna faini ama vyote kwa pamoja, unaweza ukawa umeingia kwenye tatizo kama hilo.
Adela alikuwa anakwazika kidogo kwa ni jinsi gani mathalan mtu ambaye anatuma picha za utupu unaweza ukaanza kwenda kushtaki. Unatakiwa utoke tu mwenyewe kwa utashi wako kwamba mimi sifurahishwi na picha ambazo anaposti Adela kwenye page yake. Naweza
Yes, unajua kama nilivyoeleza kwamba mwanzo wa kuanza, yani taratibu za uchunguzi wowote, hata mambo ya nyumbani na kadhalika, hizi normal crime, lazima ianzie shtaka, ufungue shtaka, ndio unasikia kuna RB.
kama yanzie mahali.
Lazima uripoti kwanza, ndio pale uchunguzi uanze kufanya. Kama haujaripoti kitu kitakwenda hivyo hivyo, unless labda kina interest na taifa.
Kwa hiyo mimi nikiona Adela ameposti picha ambayo mimi naamini sio sawa, naweza kwenda kushtaki.
Yes, unaenda kushtaki kwenye kitengo cha Cybercrime Unit ama polisi popote pale ambapo kitapelekwa kwenye channel ya Cybercrime Unit, na wao wataanza kufanyia kazi na hatimaye kumshika mtuhumiwa na kumwajibisha.
Majira ya Adela wewe uko unasema oh, hatuwezi kufika mbali. Anza wewe kuchukua hatua hiyo. Anza wewe kupeleka mashtaka kama kuna jambo unaona likufurahishi.
Mimi nitaanza. Tapeleka wawili leo.
Ni si ndio hivyo bwana Kileo? Anza wewe kuonyesha mfano.
Tapeleka wawili leo, wanatuzalilisha sana wanawake.
Yes.
Yeah.
Hiyo ndio sentence utakao.
Naenda Oysterbay pale.
Hiyo ndio sentence ya kusema hiyo.
Tafuta Bwana John.
Sawa sawa.
Anasema kutoka Mianzini Bunju, anaitwa Hussein Basha, anasema ningependa wachukuliwe sheria kali kwa wale wanaoweka picha za zisizofaa katika mitandao. Na Mjaliwa Mtibwa yeye ana swali lake, anasema hao wanaoiba akaunti za watu wanatumia njia gani, na je, nitumie njia gani kulinda akaunti yangu isiibiwe?
Unajua hiyo inaitwa udukuzi ama hacking.
Kimsingi ni kwamba kuna namna mbalimbali ambazo zinatumiwa. Kuna wanaweza wakaanza na phishing, kuna brute force attack, kuangalia labda jinsi ya kuchukua ile password yako kutumia njia mbalimbali. Kuna njia nyingi ambazo zinaweza zikatumika mtu akaenda kuingia kwenye akaunti yako. Kuna wakati mwingine mtu tu anatoa neno la siri la akaunti yake kupitia maswali ambayo anaulizwa, na wakati mwingine maneno yanakuwa ameweka neno la siri jepesi kiasi kwamba mtu mwingine anaweza akaguess, na akisha guess anachukua akaunti ya mtu mwingine. Hilo ni jambo lipo. Na wakati mwingine watu wanatumia mfano kwenye websites na vitu vingine vinavyotumia mitandao, unakuta kuna default password, zile password ambazo zimekuja kutoka kiwandani ambazo unaambiwa sasa uzibadilishe. Sasa watu wengine wanakuwa hawabadilishi zile password ambazo zimekuja, na watu wanakuwa kirahisi zinajulikana ni zipi. Kwa hiyo mtu mwingine anachukua labda ni 0 0 0 0, labda mfano hizi za simu, ile unapopewa password yako unaambiwa ubadilishe ile ya kwanza unaotumiwa. Unakuta mwingine hajabadilisha, kwa hiyo ni rahisi mwingine kuchukua, kwa hiyo inapelekea mtu kuweza ku take over account ya mtu mwingine. Hilo ni swala la msingi. Jinsi ya kujilinda ni jinsi ya kuanzia kwenye maneno ya siri unaweka katika mustakabali upi. Tumesema neno la siri lazima liwe madhubuti, na neno la siri madhubuti lazima liwe lina herufi, lina namba, lina maneno makubwa na madogo, lina characters na kadhalika, lakini vile vile liwe refu kiasi cha kuweza kumfanya mhalifu kushindwa kuidukua kirahisi. Na vile vile ujenge tabia ya kulibadilisha lile neno la siri. Tumeweka limit at least kila baada ya siku 72. Kwa hiyo unajaribu kubadilisha kila baada ya siku 72 unabadilisha neno la siri. Watu wengine walikuwa wakiuliza kwa sababu gani? Kuna watu kazi yao ni kujaribu kutumia njia mbalimbali ya kugesi, ku brute force na kadhalika, kuweza kupata maneno ya siri ya watu. Kila baada ya siku 72 tunatabiri kwamba mtu anakuwa anaweza akawa ameshafikia kilele cha kugundua password yako. Kwa hiyo sasa unapofikia siku 72 ukabadilisha, maana unamrudisha yule mtu kuanza tena moja kuendelea kukutafuta. Kwa hiyo ile inakuwa inakusaidia wewe kubaki salama.
Unajua sifa moja kubwa ya wadukuzi ni wana uvumilivu, wana subira sana.
Kuna kitu wanaita advanced persistent attack, kwamba wao wanakwenda mpaka wafike kileleni.
Huwa wana haraka, taratibu. Sasa kiulinganifu Kileo, kwa uzoefu wako nimegundua wewe ni kweli ni mtaalamu hasa na umeshiriki sana katika mambo haya kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu. Kiulinganifu, ukiangalia hapa Afrika Mashariki na Kati, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, unaona unatuweka wapi Tanzania na matumizi ya mitandao
Unajua sisi tunatumia sana mitandao moja, lakini vile vile ukilinganisha na nchi za wenzetu, wenzetu pia wanaitumia mitandao zaidi. Hilo ni jambo ambalo mimi nimekuwa nikiliona.
kwa volumes? Lakini nazungumzia sasa, je, kwa maslahi, kwa faida?
Kwa faida sisi tunatumia, wenzetu unajua wako very aggressive kuitumia mitandao kwa ajili ya kujipatia manufaa. Nimeweza kushuhudia maeneo mengi ambayo nimefika. Bahati nzuri nimetembea nchi takriban 62 so far. Kwa hiyo nimeweza kuona kitu kimoja ambacho kuna watu wengine ambao mitandao hii wanatumia fursa yake, kwa sababu mitandao inaweza kusogeza mbali sana. Kwa hiyo watu wengi wanatumia fursa ambayo ipo kwenye mitandao kuweza kujinufaisha sana. Lakini kuna kwetu hapa tumekuwa tukiona watu wengine wanaitumia tu hii mitandao bila kujua hata target ya kuwa kwenye mtandao ni ipi, inakuwa ni ngumu kidogo.
Tunasahau kwamba mwisho wa siku kutumia mtandao ni gharama, unatumia hela yako kumbe unataka kutukana na hela na kwenda kushabikia timu. Tusikize maswali tena.
Songesha. Songesha.
Naitwa Matias Tobias, natokea Mbagala. Swali langu liko vipi kuhusu hawa watu ambao wanaposti picha za utupu, wanajitambulisha kwamba wao ni mashoga na wanafahamika mitaani. Kwa hiyo wanachukuliwa vipi kwamba ni wanaharibu maadili kimtandao au wana haki kwa sababu ni wao wenyewe wanatumia akaunti zao binafsi?
Bwana Kileo.
Unajua kimsingi kama nilivyosema lazima tuzingatie pia maadili. Mitandao unapoitumia hii lazima uitumie ukijua kwamba hutakiwi kumkera mtu mwingine. Mambo nimeshazungumza hili kwamba masuala yako binafsi yabaki kuwa binafsi, kwa sababu kitu kinapokuja kuwa mtandaoni maana yake kinamfikia kila mtu. Na kuna kitu kimoja kulikuwa kunakumbuka, kuna scenario moja tulipata kwenye CyberCon tulipokuwa Johannesburg. Kitu ambacho kilitokea, kuna mama mmoja alikuwa ameripoti kesi yake ya cyberbullying kwamba kuna mtu aliachana naye, lakini mara kwa mara anakuwa anamuelewesha, nimekuona sehemu fulani unafanya kitu fulani, uko na mtu fulani.
Na yule mama tulipofanya uchunguzi wa awali kabisa, tuliona kwamba akaunti yake iko public na vitu vyake vyote anaposti public. Hata yule ambaye aliachana naye tayari alisha unfriend, bado anaendelea kuweza kuviona. Sasa hii ni kitu ambacho lazima ujue kwamba unapokuwa kwenye mtandao sio kitu cha kwako wewe binafsi, ni kitu cha kinachoonwa na watu wengi. Kwa hiyo lazima tutumie katika mustakabali mzuri.
Neno lako la mwisho?
Na langu mwisho, mimi natoa wito katika swala zima la tujitahidi kwamba tuitumie mitandao vizuri, na swala hili la ulinzi katika mitandao ni swala lianzie katika ngazi ya mtu binafsi. Na mwisho vile vile tuwe tuna tabia ya kuripoti.
Asante sana.
93.7 EFM.
Tunasepa na kijiji. Unapoamka asubuhi na kushika simu yako, ukurasa wa kwanza wa kufungua ni Michuzi Blog. Hata muda wowote ukiwa na simu yako, peruzi na Michuzi Blog, kwani hii ndiyo sehemu sahihi ambayo utaweza kupata habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania kwa kila baada ya saa moja. Habari za uhakika zinapatikana Michuzi Blog pekee. Michuzi Blog, blog ya jamii.
Power 93.7.